Hivi zimepita baada ya saa 6 na karibu. Hii ni sehemu ya jukwaa ambapo tumekuwa na matukio baada ya matukio pale mahakamani, na hapa kwenye matukio ya wiki bila shaka huwa tunajadili yale ambayo yamegonga vichwa vya habari kwenye wiki nzima, na nataka tuanze na yale ambayo yamegonga vichwa vya habari pale mahakamani. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, siko peke yangu, niko na Maimuna Mwidau ambaye ni mchanganuzi. Happy New Year, karibu sana.
Asante sana, nimeshukuru.
Fahari yangu kuwa nawe.
Happy New Year.
Happy New Year. Naam, vile vile tuko na Brian Mutia ambaye ni wakili mchanganuzi. Karibu sana wakili.
Asante sana.
Happy New Year vile vile.
Happy New Year. Mm.
Tuanze hapo kwako kidogo tu kwa kiduchu pale mahakamani.
Naam.
Huo ni mojawapo wa yale maamuzi ambayo yametolewa, na tunaona kwamba sasa maafisa wa polisi hawatakuwa wanaelekea pale Haiti.
Mhm. Mhm.
Pengine kwa kifupi tu kauli zako inamaanisha ni pigo ama pengine tupokee vyema, maanake wengi walikuwa wanahofia usalama wa hawa maafisa wetu pale Haiti.
Mhm. Naam. Mm. Aha, inategemea uko mlengo mgani wa kiuchumi. Maanake kuna wale wanaotazamia uamuzi huo kwa misingi ya kiuchumi. Niseme hivyo kwa sababu kuna wale walikuwa wana hamu kama mapolisi ama maafisa wa polisi walikuwa na hamu ya kwenda kule wapate ile exposure na pia waweze pia kujitengenezea hela badala ya zile wanazozipata katika mshahara wao. Kwa hivyo kuna wale mapolisi kidogo wamesema kwamba hilo ni pigo kubwa kwa sababu hawataweza kuwafikia hiyo ndoto ya kwenda kule Haiti. Lakini pia kimsingi ya kikatiba ni kwamba tumepata interpretation ama tafsiri kwamba hatuwezi peleka kikosi cha polisi kule nje, manake kwa misingi ya kikatiba inakataliwa, ili hali ingekuwa ni kikosi cha jeshi kuu kingekubalika kwenda kule vile kwa mfano vile wameenda kule Somalia ama vile walienda kule zile nchi zingine waliweza kuleta swala nzima la amani, lakini polisi katika misingi ya kikatiba hawakubaliki. Kwa hivyo hao ndio maamuzi ambayo Jaji Chacha Mwita ameweza kuyatoa. Na pia sawa sawa, samahani.
Aha, sijui wewe umepokea vyema uamuzi huo, ulikuwa wahofia usalama ama wewe ulikuwa unataka waende, manake pengine kuna kipato ambacho kingekuja humu nchini, tungefaidika kivipi?
Kama alivyosema mwenzangu, ni kweli kuna kipato kiweza kupatikana, lakini jambo jingine nimelifikiria ambalo la muhimu sana kwamba kabla ushauri huu haujatoka wakaupeleka polisi, pengine rais angekuwa amepewa ushauri na mshauri mkuu wa nchi. Kwa hiyo Bwana Justin Muturi akiwa ni AG, pengine labda alishindwa kumpa rais ushauri mzuri ambao usingeweza kufika mahakamani, ama rais alipewa ushauri na hakuuchukulia, ikawa sasa lazima hii kesi ifike mahakamani, kwa sababu sheria Attorney General anaijua.
Naam. Mahakamani.
Kwa hiyo kama ikiwa neno limesemwa, anaweza kumwambia rais hii kikatiba haiwezekani, lakini unaweza kufuata mbinu nyingine ili liweze kutekelezeka. Na kama mwenzangu alivyosema, pengine ungefuata mfumo mwingine ama mbinu nyingine, pengine maaskari wetu wangepata ule ujuzi, wangeweza kupata nao faida kwa upande mwingine, na hii kesi ingekuwa haiko leo. Kwa hiyo nafikiri kuna utaratibu fulani ambao umekosekana hapa.
Haiko leo. Umekosekana.
Naam.
Aha. Swala lingine vile vile mahakamani ni kuna pigo pale kwenye shughuli nzima ya ujenzi wa nyumba ambapo tumeona kwamba ushuru wa zile ada ambazo yale matozo Mkenya angekatwa ili kulipia ujenzi wa nyumba, sasa kesi hiyo imesitisha shughuli nzima.
Mhm. Mm. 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 Mhm. Mhm. Mm.
Itakuwaje hapa? Ni afueni kwa mwananchi ama mpango mzima utakuwa unaendelea? Rais amekuwa akizindua zindua miradi.
Kila ningependa kurekebisha ama ile taswira kidogo wananchi wengi wanafikiria ni kwamba kesi nzima imetupiliwa mbali ama mswada wote umetupiliwa mbali, lakini hilo sio la ukweli. Kilichotupiliwa mbali ni kusitishwa kwa ule ushuru ambao wafanyikazi wanatozwa kwa mshahara zao, ndio umesimamishwa kwa muda mpaka ile kesi itakaposikizwa mpaka hatimaye yake. Kwa hivyo ningependa kurekebisha kidogo dosari ambayo naiona ikitembea kwa mitandao ya kwamba imetupiliwa, swala nzima la ujenzi wa nyumba limetupiliwa mbali. Hilo si kweli. Ni kusitisha tu yale makato ama zile deduction kidogo ambazo zinatolewa kwa mishahara za wafanyikazi, hizo ndio zimesitishwa kwa muda hadi ile kesi itakaposikizwa imalizike. Na niseme kwamba unaweza sema kwamba ni afueni kwa wale ambao kidogo wanasikia mfuko yao imefinywa katika zile yale makato yanayotolewa kwa mishahara zao, Lakini pia ukumbuke pia kuna wale ambao wanashabikia hili swala nzima la kwamba ni vizuri wajengewe nyumba ambazo kidogo ziko na ile inaitwa dignity. Kwa mfano ukienda masehemu kama zile za Kibera, Korogocho, ambao wananchi wenyewe wamelelewa katika yale mazingira ambao si mazuri. Nyumba ambazo kidogo utaona kuna zile zinaitwa flying toilets ama wanafanya haja kwa zile nyumba ndani.
Naam.
Kwa hivyo wanapojengewa nyumba ambazo kidogo zina ustaarabu wake, pia wanapata kwamba serikali kidogo ni kama imewakumbuka. Kwa hivyo utaweza kupata kuna win-win upande wa wale ambao wanashabikia nyumba hizi, manake mswada mzima haujatupiliwa mbali. Lakini pia kuna wale wanasema ndiyo ni afueni kwa mfuko wangu, manake huu mwezi sasa sitanyoroshwa zile hela kidogo ambazo wango zinavamiwa.
1.5%.
Ndio hivyo, kuna wale kidogo wanaumia.
Ehe.
Lakini swala nzima ni kwamba tunafaa kuliangalia hili swala katika mtazamo mkubwa sana.
Eh.
Kwa mfano, swala hili lina umuhimu ama halina umuhimu? Kuna yale maswala niliyasema hapa mbeleni hapo awali kwamba ili swala lingeweza kupigwa darubini vizuri kupitia ile inaitwa public participation, kwamba yale maswala yote ya wananchi yaweze kuweza kuwekwa pale katika yale mapendekezo. Kwa mfano, kuna wale ambao wamestaafu ama kwa mfano wale wameshajenga nyumba zao, hawahitaji nyumba.
Mm.
Kuna wale kidogo wanasema wao wenyewe nyumba si priority. Hii ingekuwa ni ile inaitwa voluntary, yani mtu kujitolea kwa roho yake akatwe zile ama ajengewe zile nyumba.
Mm. Mm.
Hayo ni mapendekezo ambayo kidogo yangeweza kupigwa jeki kupitia ile inaitwa legal framework ambayo sasa tunaambiwa kwamba ipo bungeni ikiendelea na kushughulikiwa, na itakapoiva, sababu saizi bado inatokota, huenda ikafikishwa pale mahakamani na ikapewa tafsiri yake, na wananchi ambao wanatarajia ama hamu yao ni kupata nyumba wafaidike, na wale wasiotaka basi pia wakuwe exempted katika ile lazimisho ya kupatiwa nyumba, na wewe mwenyewe labda una nyumba yako ama hauhitaji nyumba.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm. Maimuna, swala hili limekuwa vinywani vya wengi. Hofu ya wengi imekuwa hii nyumba nitaipata lini? Hapa natozwa vile anavyosema ni kama analazimishwa. Je, unaonelea kwamba pengine kungekuwa na baadhi ya marekebisho hapa na pale ili iwe ni kwamba ni swala la kujitolea? Ni mjadala ambao umekuwepo sana sana mpaka ukafikiwa kupitishwa. Umepokea vipi uamuzi wa leo? Utajua kwamba utakuwa unaamuliwa.
Kwangu mimi kusema kweli, serikali ina kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba imeridhia matakwa ya wananchi wake.
Mm.
Kwa mfano nyumba, maji, chakula, elimu, hivi vitu vyote viko kwenye katiba.
Mm. Naam.
Na kama mfumo mmoja umetumika wa kutoa ushuru wa kujenga hizi nyumba haukuwezekana, kutafunwa mbinu nyingine ambayo pengine kama ulivyosema, mimi naweza nikajitolea nikasema nataka kufanya kama corporate responsibility vile, unajitolea ili tujenge taifa.
Mm. Naam.
Kuna mbinu nyingi za kujitolea. Kuna wale wenye makampuni waweza kusema sisi tutatoa simiti.
Mm.
Kuna wale ambao wana mawe, kuna wale ambao ni wajuzi, mawakili waweza kujitokea mikataba ile.
Naam.
Kuna ma-architect ni wengi, wachoraji wanaweza kusema sisi twajitolea kwenda kuchora. Kwa hiyo kuna mbinu nyingi za kujitolea.
Mm.
Halafu na wale wenyewe wakaaji wa pale waseme sisi tunajitolea kuwa mafundi wa kujenga. So kila mtu atakuwa amejitolea kulingana na nafasi yake. Si lazima kwamba ukachukue mkoba wa mtu tena umalize kabisa, kwa sababu kama umejenga nyumba yako huna lazima nyingine.
Mm.
Lakini na nchi yetu sio ya kwanza. Ukiangalia nchi ambazo zinatoa ushuru mkubwa zaidi ni nchi ambazo zinawapa wananchi wao nyumba, kama ukikosa ajira unalipwa kidogo na serikali, lakini mwafanya kazi na mwapata zile services kwamba nyakati wa nyingi, lakini naweza kwenda hospitali nikapata dawa, naweza kuona barabara ni nzuri, naweza kupata elimu ni nzuri, mpaka uone malipo ya yale unayokatiwa.
Mm. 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 Mhm. Mm. Ni nzuri.
Kwa hiyo si lazima serikali ilazimishe kitu, tujifundishe kujitolea sisi wenyewe.
Mhm. Bila shaka.
Kama ni ma-architect, mawakili, madaktari, kila mtu kidogo kidogo twaweza.
Mm. Mm. Twaweza ili taifa lisonge mbele.
Hiyo ni mbinu ambayo imefanyika kabisa.
Tutakuwa tunaona pengine kama hilo litazingatiwa kwenye uamuzi ambao utakuwa unakuja hapo mbeleni, lakini kwa sasa ni swala ambalo limesitishwa kwa muda walivyotueleza hapo wachanganuzi wetu. Haya, muda haupo nasi, lakini nataka tuangazie swala lingine ambalo limegonga vichwa vya habari wiki hii linafungamana na mahakama, swala zima linalozingira utendakazi wa wakili Ahmed Nasir, na tumeona pale kwamba kidogo amepata pigo, manake mahakama ile kuu kupitia jaji mkuu mwenyewe imesema kwamba hawataki chochote kuhusiana naye, iwe ni kesi inayoambatana na mfanyikazi wake yeye mwenyewe.
Naam.
Hataki, amewakosea heshima.
Naam.
Lakini LSK jana wameelekea mahakamani wakisema kwamba hii hatua hatuitaki.
Mm. Naam.
Sijui wewe mwenyewe wapokea vipi hili? Lilitarajiwa humu nchini? Mfano wengi walidhani kwamba kila mtu ana uhuru pengine wa kujieleza.
Mm. Naam. Na ni kweli vilivyosema ni kwamba kila mtu ana uhuru wa kujisemea na kutoa yale mafikra ambayo yako kwa akili yake na kuyasemeza kwa njia ambayo kidogo itaweza kurekebisha jambo moja ama lile lingine. Lakini cha msingi mimi ni mwanachama wa LSK na huo uamuzi wa wana LSK kwenda mahakamani kupata tafsiri kuhusu maamuzi ya mahakama kuu kumpiga kando huyu bwana Ahmednasir ambaye pia ni mwanachama wa LSK pia ni jambo ambalo mimi kimsingi ya kisheria ni sawa kabisa, ni shwari, sababu ilo tafsiri litaweza kuleta uwazi ya masuala ambayo kidogo pande zote zinatoa. Kwa mfano wana LSK tumesema kwamba bwana Ahmednasir hakupewa nafasi ya kujitetea pale mahakamani na pia wafanyikazi wake, na ukiwashawapinga wote na kusema kwamba hawataweza kupewa nafasi ya kuhudhuria katika mahakama zote ama shughuli zote za mahakama, basi utakuwa unakiuka haki zao za kikatiba. Na hivyo hiyo ndio tafsiri ambayo wana LSK kama chama inashughulikia pale, imepeleka pale mahakamani ndio iweze kupewa maamuzi yake. Na pia si mara ya kwanza, manake mahakama kuu inasema kwamba wito wake wa kumpiga kalamu huyu bwana Ahmednasir kutoka shughuli zote za mahakama ni lile lilofuatia ama ile inaitwa precedence ambayo ilifanyika kule India, ambako mawakili ambao kidogo walikuwa wanaonekana wakikiuka kanuni zote za koti waliweza pia kupigwa kalamu na wakaweza kuwekwa kando. Lakini hii ya Ahmednasir pia ni si mara ya kwanza kupigwa kalamu katika shughuli zote za mahakama, ni ya pili actually ukifuatilia, manake mwaka wa 1199 kidogo ni kama pia alikuwa amesitishwa kidogo kuhudhuria huyu tu mmoja, lakini pia amechangia pakubwa katika ile inaitwa jurisprudence ama kuimarisha katika masuala yote ya kisheria hapa nchini.
Huyu huyu wakili. Naam.
Tunaweza sema kwamba amefanya kazi nzuri na itakuwa ni pigo kubwa sana, sababu hata mimi mwenyewe kama wakili, ikiwa semi zangu zitaonekana kidogo ni kama haziendi sawia na zile expectations za mahakama kuu, basi hata pia nitajipata kwenye kalamu hiyo. Kwa hivyo niseme kwamba ni vizuri pande zote ziweze kuketi chini na kupiga msasa tofauti zilizoko katika the perspectives of the two parties.
LSK wanasema hatua hii inanuia kunyamazisha pengine hata mawakili wengine ama hata Wakenya wengine ambao wanaenda huenda wakawa na hisia mseto kuhusiana na utendakazi pengine wa mahakama kuu ama mahakama. Sijui waona na kauli hizo, na ulitarajia hatua kama hii kuchukuliwa kwa wakili mwenye tajriba ya Ahmednasir mfano?
Sikutarajia, lakini Waswahili wakwambia ukiona mwenzako anyolewa tia chako maji.
Tia chako maji.
Kama alivyosema wakili hapa, ikiwa yatamfika Ahmednasir ambaye anakosoa kiwazi na hakosoi kwa sababu labda ataka kuwadhuru wale majaji, labda ndio njia yake moja ya kuhamasisha mahakama wakiwa kuna jambo lizungumzwe wazi, litekelezwe, wafuatilie sheria.
Naam.
Lakini kumpiga kalamu na kumkosesha haki zake za kibinadamu, kesho kama leo ni Ahmednasir, kesho itakuwa ni mfano tayari ushawekwa, atakuwa ni wakili mwingine, pengine hapa wakili aje aseme neno hawakulifurahia, kwa sababu majaji ni binadamu.
Naam.
Lakini wamepewa jukumu la kuhakikisha kila mtu amepata haki yake. Ikiwa amesema neno ambalo mwaweza kumpeleka mpaka akathibitisha yale anayozungumza, nafikiri tuko kwenye demokrasia. Lakini tukianza kufungia watu, naye executive president pia atakuja anza afungie watu, na tukienda bunge pia watakuja toa maoni yao wafungie watu wengine. Sasa ule mtindo utakuja kuendelea. Sasa kama mimi ambaye si wakili nije nikosoe majaji hapa, sina mimi nitaambiwa sina haki hata kupiga kura.
Utaambiwa
Yeah, I mean, ukimnyima mtu kura haki yake ya kwanza, basi ujue umemnyima vitu chungu zima, aende wapi?
Naam.
Na ni raia wa Kenya.
Na ni taifa demokrasia.
Aende wapi kwengine?
Aha. Haya, nataka hizi dakika 7 ambazo zimebaki tugusie siasa kidogo.
Naam. Naam.
Siasa wiki hii, muungano wa Azimio, kumekuwa na sintofahamu, mshike mshike hapa na pale.
Naam. Mm. Mm.
Wengi wanajiuliza, je, Bado Azimio wako pamoja, ikizingatiwa kwamba tumeona upande mwingine wameenda wakaunda chama chao, Martha Karua akiongoza pale na Kioni wako na Kamwene pale.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tumeona upande huu mwingine Kalonzo sasa na ngome ya Ukambani na washikadau wao wamejiungana, wanasema sisi sasa tutaka Kalonzo ndiye atashikilia bendera mwaka wa 2027.
Mm-hmm. Akuwe peperusha bendera. Mm.
Baba naye Raila Odinga amekuwa pale Pwani kama ODM.
Mm-hmm. Mm. Aha. Mm.
Sijui umekuwa ukiona nini kinajitokeza pale, lakini wakiulizwa wanashikilia kwamba tu pamoja sote. Sijui wako pamoja ama kuna nini kinatokota pale?
Mm. Ndo hivyo, na huo ndio utamu wa siasa za upinzani. Manake lazima zichukue mkondo tofauti, kinyume na ule mlikuwa mnatarajia. Hakukuwe na movement kutoka upande mmoja kwenda ule mwingine, na huo ndio utamu wa siasa za upinzani. Kwa hivyo mimi niseme si jambo geni, manake kulikuwa na mivumo kama vile makundi kama vile kulikuwa na CORD mbeleni, kulikuwa kuwa na Ford, kulikuwa NASA, kukakuja pia na ingine ya mwisho ilikuwa nini, Azimio.
Naam. NASA.
Azimio.
Kwa hivyo sitashangaa kuona wakiendelea na kupimana nguvu, nani kidogo anaweza kuwa mrembo katika zile sura za yule mwenye kutafuta bibi wa kumoa katika kinyang'anyiro cha mwaka wa 2027. Niseme hivyo ni kwa sababu bwana Martha Karua na bwana Kioni ambao wameonekana wakikiunda lile vuguvugu la Kamwene, na mimi katika mtazamo wangu ama katika kuelewa kwangu, Kamwene ni ya kikwetu, yani ya kwetu, hii ni yetu. Huenda kidogo hilo likaenda kinyume na misingi ya ile inaitwa nationalism. Manake ukileta vuguvugu ambalo kidogo linaonekana ni la kikabila, kidogo utakuwa unaonekana kuwafungia wengine ambao wako na mawazo ya kitaifa nje.
Kabila.
Kwa mfano hilo Kamwene kidogo ni sioni kama litaweza kuwafurahisha Wajaluo ama Wakamba ama kuwafurahisha makabila wengine ambao kidogo hawaelewi Kamwene yamaanisha nini. Kwa hivyo kidogo hapo ni wakosoe kwamba ni kama kidogo wameanza kutoka katika ile misingi ya kitaifa na kurudi katika misingi ya kinyumbani ama kikabila.
Naam.
Na Kalonzo pale pia yaonekana anadai deni ambayo kidogo amekuwa akilipia kwa siku nyingi, miaka miaka na mikaka.
Miaka na mikaka.
Na sasa anasema sasa ni wakati wangu, manake nimekusupport bwana Raila miaka miula mitatu, na sasa huu ni wakati wangu wa kurudishiwa mkono. Kwa hivyo ni kama kidogo anasema mimi sasa ni wakati wangu, lakini bwana Raila anasema kidogo pale nilikosea kidogo kukamata kile kiti kwa kura kidogo. Kwa hivyo ama labda kwa misingi ya kisheria pale katika ile tafsiri ambayo ilifanyika pale katika mahakama ya Kilele, na hapo ni kama nasema sasa ile risasi yangu nilikuwa nasema ni ya mwisho, sasa ni kama kidogo ndio sasa niko nayo kwa wakati huu, na ni kama bado anajisikia mbabe akijilinganisha umri wake na kina Biden wa kule Marekani ambayo kidogo ako na miaka mingi kumliko bwana Raila. Kwa hivyo akijipimanisha na viongozi hata ule Tunusi ambayo wa Nigeria kidogo anaonekana pia miaka mingi kumliko bwana Raila.
Amemzidi.
Kwa hivyo anajipima na viongozi wengine pia wamejaribu mara mingi na mwishowe wakapata kile kiti. Kwa hivyo huenda pia hata yeye mwenyewe akaambiwa na wafuasi wake, sisi hatukuachi, manake hukupata, tulisema utamwachia Kalonzo ukipata, na kwa sababu hujapata sasa tutakusupport mpaka upate. Ukishapata ndio sasa tumsupport Kalonzo. Lakini mi husema siasa siku moja ni nyingi sana, manake huenda Kalonzo hatakuwa na baba ikifikapo mwaka 2027, ama vile wanavyoungana kwa sasa huenda watakuwa wamesambaratika, mmoja akavuka upande wa serikali na mwingine pia akatengeneza vuguvugu lake, ama wakafunga wakaweka miungano mingine.
Muda ungalipo.
Kwa hivyo siku moja ama wiki moja katika swala nzima la siasa ni wakati mrefu sana.
Wakati mrefu sana.
Naam, mengi yanaweza fanyika.
Ukimalizia swala hii, nyinyi paa mko wapi? Maana najua chama chako ni hicho.
Wale akina Amason Kingi, sikuwa najua.
Mmekuwa mkipokelewa sana wanapaa pale, nimeona mnaelekea ODM.
Wanapaa wako ndani ya serikali yao.
Na hiki chama kimeonekana sasa kimefufuka kweli kweli kama ODM sasa. Hata mavazi wanavyovaa, jana nimeona Mombasa wanashikilia chungwa sana. Sijui wewe umekuwa ukitoa pengine taswira ipi kuhusiana na hili swala zima la muungano wa Azimio na hata wanapojaribu kutafuta yule ambaye atapeperusha bendera 2027?
Nafikiri hakuna sheria kwanza inokataza vyama kuunda muungano wowote mwingine. Hiyo lazima tuelewe. Na siasa huenda ikibadilika mara kwa mara.
Naam.
Kwa hiyo ikiwa Raila ameamua kwenda kutafuta wafuasi waliopotea labda pwani, ni haki yake. Na kama kiongozi lazima awe katika mstari wa mbele kwenda kuambia wenzake kwamba sasa turudini pamoja, twende tukajiunge. Na kama Raila bado ana ufuasi mkubwa, simuoni kwa wakati wowote kumpa kiti mtu mwingine kwa Kwa kazi kubwa aliyoifanya. Kwa hiyo Kalonzo asimsubiri Raila.
Mm.
Yeye Kalonzo naenda akatafute kura zake aziunde, atakayekuwa na nyingi ndo atakayekuwa mbele.
Mhm. Pangi. Mm.
Na Martha Karua naye ameshaona kwamba nisiposhikana na hawa ndugu zangu hapo, japo wengine waitwa Jubilee na yeye ni NARC, lakini ndugu wote wawili, haimaanishi kwamba mmezaliwa tumbo moja, mmehama nyumba mbalimbali, udugu umekwisha.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Wote ni ndugu.
Ni ndugu.
Wakiweza kushikana, wataangalia ni wapi kwa Kalonzo, kwa Kenya Kwanza ama kwa ODM manufaa yetu yataweza kutekelezwa.
Mm.
Hapa hakuna urafiki na hakuna uadui wa kudumu kwenye siasa.
Mhm. Mhm. Mm. Naam.
Mnaangalia yale maslahi yetu yatatekelezwa wapi kwa urahisi. Kwa hiyo hata ikienda kikabila, siasa zetu zote ni za kikabila.
Mhm. Za kikabila.
Kwanza namwangalia ni Kingi amesimama, nimtilie kura, na nani mheshimiwa hapa wakili atamwangalia nani ndo ndugu yake.
Mm.
Aha.
Mhm.
Tutakutana huko mbele.
Naam.
Bedebeni.
Kwa sababu muungano tutakuja baada sisi nyumbani tushajika vizuri.
Mm.
Bila shaka.
Haya, kama hautaitwa Azimio mwaka huu, ujue mwaka ujao ina jina lingine.
Mm. Naam.
Kama ni Kenya Kwanza sasa, maana yake ni historia tushazoea.
Naam.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Mhm.
Pengine atatokea mwingine kama alisema hili jina lishakwisha, tulibandikeni paa.
Naam.
Mm.
Liweza kuja muungano wa paa, tukachukua baadhi ya hawa tukaambia basi wewe Kalonzo simama, sisi paa ndo muungano.
Haya. Ndio muungano.
Siasa, hakuna uadui.
Ni siasa. Hakuna uadui na kila siku basi mapya yachipuka siasani na tupokea hivyo, tunasonga mbele. Mtazamaji, ndio hapo tutamatisha matukio ya wiki. Wiki hii nimekuwa na Maimuna Mwidau, asante sana kwa muda wako, ni mchanganuzi, na vile vile Brian.
Asante, nashukuru.